Bwana sikia hili jiwe kutoka kwa mshikaji wetu hapa. Sikia hii bra.
Wenzani uJobe? Wenzani uJobe? Wenzani uJobe? Awu Jobe udlala kamnandi. Bathi Jobe udlala kamnandi. Bathi yena unginika kamnandi. Bathi Jobe udlala kamnandi. Bathi yena unginika kamnandi. Bathi Jobe udlala kamnandi. Asamba samba ishu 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 ishu. Ishu. Awu Jobe.
Yo yo my guy. Jobe London.
Danko, danko.
I said the king of Amapiano from South Africa. Yo bro, during this time here in Kenya, how do you find Kenya entertainment compared to maybe entertainment there in South Africa maybe?
Nice, nice, man. It's nice, nice. Nice, man. It's nice, nice. Shout out to Kenya.
How is it different maybe from your music there in South Africa? Our entertainment maybe, our entertainment here in Kenya.
Difference, man. It's, yeah, man. It's a different thing. It's a different thing, man. It's a different thing. There's Kenya entertainment, there's South Africa entertainment, man. It's a different thing, man.
The showbiz maybe.
Yeah, man. It's nice. I can't lie, man. It's nice. What a beautiful country, man. Yeah, shout out.
What a beautiful nation Kenya. And of course bwana anawakilisha hapa Kenya ni mfalme pia yuko pale, king mwenyewe wa mapiano. Jamaa julikana kama Cartoon 47, unapiga naye story. Cartoon.
Woza.
Cartoon 47 mwanangu, mbona unapenda ma South African sana brother?
Wa South Africa ni watu ambao wako na unity kabisa ya like wako na unity and wako na upendo kwa mziki, wanapenda sanaa, ni sawia na Watanzania tena, umepata?
Yeah.
Yeah, so wapo same kabisa, unajua. Yeah, so mi mtu yote ambaye anapenda kitu ambacho anafanya, hata kama sio country yetu, sio nchi yetu, basi ni mtu ambaye tunaweza kukaa naye kwa karibu sana.
Hivyo inamaanisha kwamba pengine kuna mapenzi fulani ambayo unayapata kutoka nje ya nchi zaidi ya ambayo unayapata humu ndani bro, kulingana na unavyozungumza.
Kiukweli napata mapenzi ya napendwa hata hapa Kenya, unajua, lakini kiukweli mi ni msanii ambaye nilitoka kwanza nje ndio Kenya ikanipokea. Maana hata Kenya interview zangu za kwanza nikienda, watu wengi walikuwa wanafikiria mimi ni Mtanzania, unajua. Nafikiria mimi ni Mtanzania ambaye yupo Kenya tu. Alafu kuna muda nilienda South Africa pia wakafikiria mimi ni South Africa ambaye nimelelewa Kenya, unajua. So kuna siku moja tu kwenye live yangu pale TikTok nikaongea Kiluhya, nikapost video na ikago viral by the watu.
Watu wakashangaa sana.
So hapo ndio niliitwa tena interview sasa kuulizwa, jamaa kumbe wewe Mkenya kabisa, unajua. Yeah, so watu wengi hata walikuwa wanapata wakiniuliza maswali, wananiuliza mambo kuhusiana na nchi za nje kabisa. Yeah, so mziki wangu waliupokea kwanza Tanzania. Tanzania walinipokea kwanza, ngoma yangu ya kwanza kupitia Wasafi. Alafu
Na unahisi kwa nini pengine, unahisi kwa nini washikaji wengi sana kile kipindi ambacho unaanza pale interview za kwanza wakiwa wanakuhusisha pale kwamba unatoka kule Tanzania? Ni sawa pia lugha ipo, accent sawa pia vile unaweza tunaiona pale kidogo, lakini inakuwaje pengine kuna venye mizizi fulani ipo kule Tanzania pengine na Kenya, ama ilikuwaje tu kwa mwenyewe ukajipata vile katika muziki?
hapa Kenya mi na story kabisa, nikiamua kuelezea itachukua muda, lakini kiukweli mimi ni msanii ambaye watu nilianza kufanya gengeton kama watu hawajui.
Yeah.
Na gengeton nikasumbua sana, lakini mi nawasikizanga mashabiki ambao wengi wao wana make sense. So kuna mtu aliniambia, jamaa wewe sijai kuona mtu ana sauti ya kwako, vocal zako kwenye sanaa yetu.
Yeah.
Cha msingi tafuta mziki ambao unaweza kusikizwa na mtu yote, achana na gengeton, tafuta mziki kabisa.
Au sio?
Nika drop music kwanza kwa muda wa miezi 6, nikifanya research.
Napendeza sana.
Yeah.
Jobe, bwana, since it's your first time in Kenya and you've just told me that you don't have any chick right now. My DJ is called DJ Davo. We'll organize one for you. We'll make sure that we are, eh? Maybe 2, 3.
Pleasure, man.
Davo kuja, Davo.
Yeah.
Eh?
Yo, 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 yo. That's too much, man.
How many? 2, 3, 1.
One.
My DJ there will organize one for you, and then we'll party together before leaving back to South Africa.
I love to, I love to, I love to, I love to.
Yeah, sure.
All right.
Safi. Davo, make sure mwanangu kwamba umemtafutia pale jamaa mmoja pale, dogo mmoja mndani, lakini si wa humu studioni. Eh? Maybe do you appreciate when we give you one of our presenters here?
Let's see, let's see, let's see, man.
Eh?
Let's see, let's see, let's see, let's see. Let's see, my brother.
Let's see. That is it. Cartoon Comedian kuna nini mbaya sana. Cartoon 47.
Nitamuoa huyo demu.
Muoe yule dem.
Mimi nitamuoa kabisa.
Au sio?
Naambia lakini mwanangu.
Sasa bwana, kuna katika ngoma nyingi sana pale wakati umeanza pale na Gengeton.
Yeah.
Gengeton ilikuja pale kibao fulani ambacho kikakuja kikaingizwa mambo mengi sana, ukisikiza washikaji wanavyokizungumzia kutokana na ile nini yake pale, message zake sana.
Yeah.
Na wewe mwenyewe umeingia pale ukasema kwamba ukatoka kule katika Gengeton ukaamua kuipiga pale katika kia mapiano.
Yeah.
Na mara nyingi sana ukiangalia mapiano sana mnazungumza.
Yeah.
Na mara nyingi sana pia Wakenya pia kwa tukizungumzia kwamba bwana, sababu wanafanya muziki wetu hautembei sana ni kwa sababu pengine tunapiga vile vibao ambavyo vyenyewe vimetengezwa vile kumaliza ule muda mfupi tu, yani kwamba ni vibao vya msimu.
Yeah.
Unakubaliana na hilo kwamba wasanii wengi sasa tunaimba vibao vya msimu, hatuimbi ule muziki ambao wa kudumu?
Kuna ngoma kali na kuna ngoma hit.
Yeah.
Yeah, kama huja notice, mandugu zetu watu wa Tanzania wengi wao wanafanya ngoma kali. Yeah, lakini kama kuna msanii ambaye naweza kukuambia Tanzania anafanya ngoma hit ni Harmonize. Ngoma zake nyingi zinakuwa ni hit.
Yeah.
So hata Kenya huku kuna mtu ambaye anaitwa Nyashinski anafanya ngoma hit.
Akishakuja basi anaipiga.
Ngoma yake watu ambao hatupendi ngoma kali tutasema hiyo ngoma ina bore, hiyo ngoma iko down, lakini hiyo ni ngoma hit. Lakini mtu anaelewa muziki anafanya nini? Alafu kuna ndugu yangu Arrow Bwoy anafanya ngoma ambazo hizo ni ngoma kali. Ngoma ambayo itapigwa mwezi moja hivyo. Lakini mimi mpaka wa leo hii ukitembea unaipata pombe inapiga kabisa, unajua?
Yeah.
Ina kila mtu anasikia sasa mliua. Maana mimi kila msanii ambaye nakaa naye lazima nimsikize na nisikize. Mwambie hii kitu sio tunajifanyia, tunafanyia watu.
Au sio? Na katika ngoma nyingi sana ambazo kwa zinatoka flat kana na piano sana ambazo nazungumzia, wasi wengi sana wanapiga pale nyimbo sana ambazo unaweza kupati sana, unazungumzia pale pombe, ukiangalia hata ngoma fulani tuna kikao pia ambao unazungumzia madugu zetu pia pale wamepiga pia klabu. Unazungumzia ngoma pia kwamba bwana na enjoy pia ni ngoma ambazo zipo katika klabu sana. Na pia wewe pia pombe pia ni kumaanisha kwamba tayari yani bado tupo pale pale kwenye klabu.
Mimi nyimbo
Unahisi kwamba pale ndo tuna pesa ya nzuri sana ama kuna kitu gani hiki ambacho mmeamua sana kuvamia hizi maklabu sana mwanangu?
hamna. Mimi nyimbo zangu nyingi naimba kuhusu pombe. Kwa nini? Kwa sababu Otile Brown anaimba sana kuhusu mapenzi. So tukiimba wote mapenzi, walevi watakosa kitu ya kusikiza. Kama wewe unataka kusikiza mapenzi, mtafute kuna msanii specific ambaye anafanya mapenzi sana. Willy Paul anaimba mapenzi sana. Unajua?
Au sio?
So sisi tunafanya pombe kwa sababu tuna try kuchanganya hivi vitu, kila shabiki asikie poa, asikie fit, unajua?
Yeah.
So pombe mimi siachi kuimba leo wala kesho. Naimba kabisa.
Au sio?
Kama mimi sijui kupenda sasa utaniforce mimi niimbe mapenzi. Nitaandikaje, nitaanzaje? Lakini mimi hatari pia kwa kupenda ujue.
Yeah.
Naandika bro. Na nyimbo moja inaitwa Ringa I say mpaka wa leo hii. Hata wazee husemanga hii nyimbo nayo ilitushika kabisa. Niko na rumba yangu fulani stroke kama piano inaitwa Makosa. Mapenzi hiyo.
Yeah.
Lakini sasa mimi nikiamua kupiga pombe hata mashabiki zangu wanamenizoea. Unaelewa? Hata nimeona wengi hapa kwa live walikuwa wananiuliza wapi Tumbler, nikamwambia unajua ananiita son of Major.
Yeah.
Son of Major sasa.
Tayari sana.
Yeah.
Niambie bwana, umepatanaje pale na Jobe pale safari sasa, kwamba mmeamua kwamba mnapanga kitu fulani, mlipatana pia maneja wake, amekatokea kwamba bwana ulimtafuta tu mwenyewe katika kazi?
Mimi kutoka udogo wangu nimekuwa fan wa Jobe since nikiwa mdogo.
Au pengine unaweza tumia Kiingereza pengine pia aelewe pengine.
Mimi watu wengi ambao wananisikiliza sasa hivi, nataka waelewe ninachokisema.
Aha.
Unaelewa? Ya, hata anaelewa lakini hawezi kukizungumza, unajua.
Ah.
Yeah.
Aha.
So nimekuwa shabiki wake, nimekuwa fan wake for long, unaelewa? So kuna the guy ambaye aliniconnect, ambaye aliniconnect bado na Toshi. He knows me like huyu jamani msanii anafanya mapiano Kenya.
Yeah.
And anajua mimi South Africa wanajua mimi ni big thing, like hata yeye ni big thing.
Mm.
So wanajua tukilink up wao wasee watafanya something big.
Mhm. Yeah.
So yeye ndiye alini link.
Mhm.
Cause hata aliponiambia nikamwambia, ah, mimi ni fan wa Jobe.
Mhm.
Tunaweza kufanya kitu. Unajua kuna ile uoga mimi nilikuwa naye kumapproach direct.
Mhm.
Lakini jamaa kaongea naye akafanya nini? Kani link naye. Na nimekuja kupata wasanii wa South Africa wote wakubwa na wadogo wako ni wa humble wote.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? The way Jobe yako ni humble, he's humble and even Toshigazi, hata hao vocalist ambao mnawaona nini wote ni wasanii ambao wanaheshimu.
Mhm. Mhm. Mm.
Once wamesikia ni msanii, wanajua kitu ambacho kiko ndani yako.
Yeah. Au sio?
So ndio maana unapata ku approach msanii wa South Africa ni easy na msanii wa Tanzania ni easy than ku approach msanii wa Kenya.
Mhm. Mhm. Ah, tayari sana.
Unapata? Kenya tuna viburi, si uongo.
Aha.
Hata Kenya tuna viburi, hata watu wangu watakwambia Cartoon ana viburi, ana kiburi. Lakini mara nyingi mimi nakuwa kwa kiburi kwa shabiki ambaye ama msanii ambaye hana heshima kwangu.
Mm.
Kama huna heshima kwangu nakupa heshima ya nini?
Mhm.
So unapata? Hivyo ndo tulipatana na ndugu yangu.
Tayari sana.
Yeah.
Bwana julikana kama Cartoon 47 pale ndani ya Radio 47, saa mawili ya burudani. Saa 7 mpaka saa 9 na Jobe pale, Jobe London mwanao kutoka pale South Africa pale.